Kichwa cha treni kwenye locomotive. Nikishaiwasha hii switch tayari umeme kwenye catenary unakuwa umekuja mpaka kwenye panto. Ili uweze kufanya kazi humu kuna switch hii hapa inaitwa master control switch, naiweka on, lakini baada ya kompyuta yangu kureflect kwamba kila kitu kiko normal. Kwa hiyo nitaona umeme wangu hapa.
Tukielekea siku ya wanawake duniani, kutana na mwanamama wa kwanza Tanzania ambaye anaendesha treni za umeme za SGR. Hii ni Odessa Electrical Technology.
Kwa Mtanzania ambaye hajawahi kuingia kwenye kichwa cha treni cha SGR cha umeme, hii ni dashboard ambayo sisi madereva tunaitumia kuendeshea gari. Hizi ni switch kadhaa ambazo tunatakiwa uziwashe kabla hujaanza kuondoka. Ndani kule nyuma, ukiangalia huu mlango wa nyuma unaitwa machine room. Hapa hii ni cable 2 kwa ajili ya dereva kuendeshea. Hii loko lina cable mbili. Inategemea unaenda direction gani. Hapa mimi niko cable 2. Nikiingia kazini naingia machine room, nawasha beti switch. Nikimaliza naweka key. Hii ni key on ya kutoka umeme kutoka kwenye beti kuingia kwenye hii cabin. Nawasha, naweka key on, na hapo nyuma kuna switch inaitwa DSP, naweka on. Kompyuta yangu ita reflect hapa, fanya kazi. Ita reflect kama hivi, lakini panto haitaonyesha. Hii ni switch ya pantograph ambayo ukitoka nje ya kichwa cha treni utaona kuna panto ni ambayo inaruhusu umeme kutoka kwenye catenary line ambayo ni umeme wa TANESCO kuingiza kwenye kichwa cha treni,
Ndiyo, tunaposema Lifetime Store, hawa ndio wakali Tanzania wanaosifika na uuzaji wa bidhaa bora za kielektroniki. Wana bidhaa zifuatazo kama mashine za kufua nguo kuanzia kilogramu 7 ambazo hizi nazo zinafua nguo pamoja na raba, nikimaanisha viatu vya aina zote. Wana mashine za toleo jipya za mifumo miwili, nikiwa na maana semi automatic, yani mfumo wa automatic na manual kwa wakati mmoja, na mifumo yote miwili inafua na kukausha. Mashine hizo wanazo kuanzia kilogramu 10 mpaka kilogramu 27. Hizi hapa ni nzuri sana kwa biashara ya dry cleaner, au kama unataka kuanzisha biashara ya dry cleaner au familia ya watu wengi, mazingira ya familia nyumbani, hizi ni beta sana kwa matumizi hayo. Lakini pia hatujamaliza, tuna mashine za kufanyia usafi ikiwemo hii hapa. Hii hapa ni DIC Sofa Polisher. Ni mashine ambayo inasafisha tiles, sofa na uchafu sugu wote, inasafishwa kupitia hii hapa DIC Sofa Polisher. Hatujamaliza, pia tuna hii hapa ni pasi ya mvuke ambayo hii hapa inaitwa garment steamer. Pasi hii unatia maji alafu ule mvuke sasa ndio unanyosha nguo zako pasi vizuri. Advantage ya hizi pasi ni kwamba pindi tu unapokuwa unatumia hautaweza kuunguza nguo zako kabisa, lakini pia kubwa kuliko ni kwamba inatumia umeme kidogo sana. Hizi hapa ni garment steamer.
Kwenye locomotive. Nikishaiwasha hii switch tayari umeme kwenye catenary unakuwa umekuja mpaka kwenye panto. Ili uweze kufanya kazi humu kuna switch hii hapa inaitwa master control switch, naiweka on, lakini baada ya kompyuta yangu kureflect kwamba kila kitu kiko normal. Kwa hiyo nitaona umeme wangu hapa. Mfano naweza nikazima hapa saizi, nimekata hii switch. Nikikata hii switch bado siwezi kupata power. Yaani siwezi kupata kwenda mbele au kurudi nyuma kwa sababu nakuwa nimekata mawasiliano kati ya umeme uliotoka kwenye catenary unaishia kwenye pantograph. Kwa hiyo nitaiwasha hii switch kama unavyosikia inalia, itakuwa nimeunganisha umeme. Hii switch itaonyesha nimeconnect. Ukizima inaachia, ukiwasha inakuonyesha hapa. Niliingia shirika la reli kama diesel electrician wa locomotive za electrical, diesel electrician, diesel electrical. Nikasoma miaka 3 chuo cha reli Morogoro, nikafanya kazi karakana ya Morogoro miezi 7. Baada hapo nirudi chuoni kusoma locomotive driver, ambapo nilimaliza miaka 2 ya shunting. Nikiwa Morogoro niliweza kufanya kazi Dar es Salaam kama shunter driver. Baadaye nirudi chuoni Morogoro kusoma kozi ya mainline, yani safari ndefu, ambapo nimaliza mainline Morogoro nikaajiriwa Dodoma kama dereva wa mainline diesel electric. Mwaka 2000 nilikuwa kama dereva wa mainline kwa depot ya Dodoma, nitoka Dodoma kuja Morogoro. Fanya kazi kama miaka 8, baadaye nikawa kama running shift foreman. Yaani nikawa ni foreman wa madereva wa Dodoma. Kwa sasa niko kama locomotive driver nikitoka Dodoma kuja Dar es Salaam, lakini depot yangu ni Dodoma. Route zangu ni kutoka Dodoma, Dar es Salaam, Dar es Salaam, Dodoma. Nje ya kazi mimi ni mama. Ni mama kama mwanafamilia, nina watoto, nina mume ambaye naye ni locomotive driver, lakini yuko diesel electrician, locomotive driver. Yeah. Na upande wa pili mimi nampenda Mungu, ni mama mchungaji vile vile. Yaani mimi nawashauri wazazi tusiwachague watoto kazi. Kitu akikipenda hata angekuwa ni msichana au kijana atakifanya vizuri. Kwa hiyo nawashauri wasichana, yani walioko kwenye vyuo, walioko kwenye masekondari, wakazane tu kwenye masomo ya science. Watakuja huku, hii ni kazi kama kazi.